Yes, bwana mtazamaji wa VOT Media, moja kati ya magolikipa ambao wametajwa sana kwenye ligi yetu ya Tanzania ni golikipa Ley Matampi kutoka Coastal Union Wanamangush, wale ambao wamekuwa wakitaja vikosi vyao bora vya msimu, basi kwenye milingoti mitatu wamemwamini zaidi golikipa Ley Matampi. Namba zake zinazungumza, ana jumla ya clean sheet 15 mbele ya golikipa bora wa msimu uliopita Diarra kutoka Young Africans mwenye clean sheet 14, lakini pia ni golikipa ambaye ameongoza kufanya save nyingi kwenye ligi yetu hapa nyumbani Tanzania. Ndio maana haishangazi wala haishtushi kuona kwamba wachambuzi na wadau mbalimbali wa soka wanamtaja kama nyanda kwenye vikosi vyao, yani golikipa namba moja kwenye vikosi vyao. Sasa na taarifa kumuhusu nyanda huyu Ley Matampi, Mkongomani ambaye anakipiga ndani ya kikosi cha Coastal Union Wanamangush, anatajwa sana kuhitajika na klabu ya mnyama Simba Lunyas kutoka Kariakoo pale jijini Dar es Salaam. Takujuza sana kwa kina kuhusiana na hili, taarifa yake ikoje, kuna sintofahamu ni ipi pia nitakusogezea hapo, pata nafasi ya kufahamu pia kuhusiana na usajili wake kwenda Simba umefikia wapi. Nitakujuza pia kuhusiana na hilo. Nyuma kamera ni Comic Cliff, naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Kumbuka kulike, kucomment na kushare, lakini pia turn on notification ili wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Ley Matampi ambaye ameletwa kwenye ardhi ya Tanzania na Papa Mwinyi Zahera, kocha wa zamani wa kikosi cha wananchi Young Africans, na yuko tayari kupiga hela kupitia golikipa Ley Matampi. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili, lakini kumbuka kwamba kama unataka kuwa na mwonekano wa kipekee kupendeza, yani kama unataka kupendeza basi hakikisha unafika Happy Madini Mwanza, wako New Mwanza Hotel jijini Mwanza, jiji la miamba, jiji la Sato na Sangara, na Instagram ni happy_madini_Mwanza. Unapata vitu vyote vizuri, unapata vidonda vizuri kabisa, kama smartwatch kama hizi zinapatikana pale kwa Happy Madini Mwanza. Lakini kama itoshi pia kuna saa za aina zote, vidonda vya aina zote, iwe ni kidonda cha wewe mtoto wa kike ama pengine mtoto wa kiume, kijana wa kiume, jinsia zote, saa zinapatikana pale kwa Happy Madini. Lakini pia mbali na saizi unaweza ukapata pia pochi classic kwa mtoto wa kike, unaweza ukapata pia viatu vya kike, kuna cheni kali kabisa, kuna bracelet, kuna bangili, kuna mawigi ya kisasa, kuna smartwatch kama ambavyo nimekuambia na vitu vyote vizuri, hereni zinapatikana pale, vitu vyote hivi vinapatikana Happy Madini Mwanza. Fika pale, utakuja kunishukuru. Wako Mwanza kwa maana ya New Mwanza Hotel karibu na ukumbi wa harusi. Sasa mimi na taarifa kumuhusu golikipa Ley Matampi Nyanda huyu kutoka DR Congo. Nimekujuza hapa, ni golikipa mwenye mvuto zaidi kwenye ligi yetu ya Tanzania kwa msimu uliomalizika na anatajwa kuhitajika ndani ya kikosi cha Simba. Lakini Coastal Union Wanamangush wenyewe anasema kwamba golikipa huyo hajaumaliza mkataba na kikosi cha Coastal Union Wanamangush. Wakati huo golikipa Ley Matampi akisema kwamba mkataba wake umemalizika na alisaini mkataba wa mwaka mmoja. Na kusogezea taarifa hii upate nafasi ya kufahamu nini ambacho kinaendelea na vipi atakwenda kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Lunyas ama vipi. Taarifa ipo kwa kina hapa. Sasa katibu wa kikosi cha Wagosi wa Ndima Coastal Union Wanamangush, namzungumzia katibu wa kikosi hicho Omar Ayub, anasema kwamba klabu hiyo haina shida kwenye kumuuza kipa huyo, lakini endapo kuna timu basi inamtaka mkongo huyo basi ifuate taratibu na wafike ndani ya kikosi cha Coastal Union na Namangush ili kuweza kutengeneza mpunga. Katibu anasema Ley Matampi ni mchezaji wetu na ana mkataba bado na yupo bado kwenye kikosi cha Coastal Union na Namangush. Amebakiza mwaka mmoja. Kama kuna klabu inamtaka basi tunaikaribisha hapa mkoani Tanga, barabara ya 11 Ngamiani. Tutazungumza nao, tukikubaliana tutamuuza Ley Matampi kwa sababu Coastal Union haina shida kabisa kwenye kuuza wachezaji. Huyo ni katibu Omar Ayubu anasema kwamba kama kuna timu inamhitaji hususan Simba ambayo inatajwa sana, iende pale kwa Augusto Ndima Coastal, waende wakazungumze kuhusiana na hatima ya kile ambacho kipo na watampata mchezaji huyo pale ambapo watafikia makubaliano na uongozi wa klabu ya Coastal Union Wanamangush. Sasa Sintofahamu inakuja mara baada ya golikipa mwenyewe Ley Matampi kusema ya kwamba ana mkataba huo wa mwaka mmoja zaidi mara baada ya msimu kumalizika, ambao uongozi wa Coastal unasema anaamini ya kwamba alisaini mkataba wa mwaka mmoja na msimu umemalizika. Kama kuna klabu inamhitaji Ley Matampi, yeye Matampi anasema waende wakamalizane. Wakimalizana timu na Matampi, kwa sababu ni mchezaji huru, basi kila kitu kitakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo hii sintofahamu imeleta shida sana kwa namna moja ama nyingine, ikionekana ya kauli hizi mbili zikiwa kauli tofauti. Uongozi unasema na mkataba wa mwaka mmoja, mchezaji mwenyewe anasema kwamba mkataba wake tayari umemalizika. Na mnukuu kile ambacho amekizungumza golikipa Nyanda Ley Matampi ambaye aliletwa kwenye ardhi ya Tanzania na kocha wa zamani wa Young Africans, namzungumzia Papa Mwinyi Zahera ambaye ndo alimleta kwenye ardhi ya Tanzania. Anasema sijui kwa nini wanasema hivyo, lakini tulikubaliana na kusaini mkataba wa mwaka mmoja ambao umemalizika. Hapana, nilisaini mkataba wa mwaka mmoja na Coastal Union. Sio kwamba nina mkataba zaidi, kama kuna timu inanitaka nikikubaliana nao nitamalizana nao mwenyewe, alisema Matampi, huku akiongezea pia kwamba hajajua kwa nini wanasema hivyo, lakini walikubaliana na kusaini mkataba wa mwaka mmoja na ndio mkataba ambao yeye aliusaini. Kwa hiyo Ley Matampi anasema ameshamalizana na Coastal Union na Mangush, na yupo tayari kupokea ofa, iwe ni Simba, iwe ni Yanga, iwe ni Azam, iwe ni klabu nyingine ndani ya Tanzania ama pengine nje ya mipaka ya Tanzania, imalizane na Ley Matampi na atakwenda kujiunga nayo. Lakini Coastal Union na Mangush anasema kwamba bado ana mkataba naye na anapaswa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wagosi wa ndima Coastal Union, wana Mangush. Comment yako ni ipi kuhusiana na hili? Weka chini hapo ili tuweze kwenda asawa bin sawia. Anaitwa Nodha mstaarabu panakodimba Jacob Mlai. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, VOT_media tunapatikana hivyo. TikTok ni VOT Media Mwanza tunapatikana hivyo pia. Pale unatakuta story nyingi sana ambazo unastahili kuweza kuzipata, si ndivyo? Nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Asante, endelea kuenjoy, endelea kuwa na sisi, endelea kutufuatilia VOT Media, tumechangamka mara zote. Chao.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.